صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu wafuatiliaji wa kozi yetu, nikukaribishe katika siku nyingine ya kujifunza mambo mbalimbali katika kozi yetu hii. Na leo insha Allah kozi yetu itazungumzia zaidi habari za Ghazwat Tabuk, katika vita miongoni mwa vita ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivisimamia katika uhai wake. Kabla ya kuzungumzia Ghazwat Tabuk, lakini tukumbuke kwamba Ghazwat Fathu Makka kanat ghazwatu fasila baina alhaqi walbatil, kwamba vita vya ukombozi wa Maka, Fathu Makka, ilikuwa ni vita vyenye kuleta upambanuzi kati ya haki na batil. Hakukabakia majali yoyote wala haikubakia sehemu yoyote ya shaka na dhana kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah tabaraka wa taala inda al-Arab. Hakuna aliyopata mashaka ya aina hiyo. Walidhalika inqalaba al-majra tamama, na ndivyo upepo na hali ilivyobadilika moja kwa moja. Wadakhala nnasu fi dini llahi afwaja, ndipo watu walipoingia kwa makundi makundi katika dini ya Allah tabaraka wa taala, kama sayadhharu dhalika mimma taqaddamahu fi fasli alwafud, kama ambavyo itaelezeka na itadhihirika tutakapozungumzia katika kipindi cha ugeni uliokuwa ukija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min aladadi alladhi hadhara fi hijjati alwada, kama vile ambavyo pia tutashuhudilisha namna ya kundi kubwa lilivyohudhuria katika hijjatul wada. Wantahat almata'ib ad-dakhiliya, ikawa ndio sababu ya zile tabu za ndani kuisha, wastiraha almuslimun, na Waislamu kupata haueni fulani, litaalimi sharai llah, katika kujifunza sheria na dini ya Allah tabaraka wa taala, wa bathi da'wati alislam, vile vile wakapata auheni fulani Waislamu kwa kuisambaza da'wa ya Uislamu katika sehemu mbalimbali. Sababu ghazwa, sababu ya hivi vita vya Tabuk ambavyo vilipigwana katika mwezi wa Rajab mwaka wa 9 katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu al-ghazwa, sababu ya vita hivyo ilikuwa ni nini? Illa annaha kanat hunaka quwwa, isipokuwa kulikuwa na nguvu fulani, ta'arradat lilmuslimina min ghairi mubarrir, ambayo iliwakumba Waislamu pasi na sababu yoyote. Waya quwwatu rumani, nayo ilikuwa ni ile nguvu na jeshi lile la Warumi. Akbar quwwa askariya dhaharat ala wajhi al-ardhi fi dhalika zaman, na nguvu hizi na jeshi hili la Kiromu lilikuwa ni nguvu na jeshi kubwa ambalo lilidhihiri katika uso wa ardhi katika kipindi hicho. Wakad arafna fima taqaddama anna bidayata hadha at-ta'arud, na tumezungumzia huko mwanzo katika vipindi vyetu vingine kwamba jambo la kwanza kanati biqatli safiri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza lililosababisha vita hivi vya Tabuk ni kuuawa balozi na mjumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akiitwa Al-Harith ibn Umairi Al-Azdi ala yadi Shurahbil ibn Amri Al-Ghassani. Huyu Shurahbil ndiye aliopelekea kumuua mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Harith ibn Umairi Al-Azdi. Hina kana safiru yahmilu risalata an-nabii, pale mjumbe huyu na balozi huyu alipokuwa amebeba ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila adhimi Basra, kumpelekea kiongozi wa Basra. Wa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam arsala ba'da dhalika sariya Zaid ibn Haritha, Baada ya kuuawa mjumbe wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo alipotuma vikosi sasa vya Zaid ibn Haritha allati istadamat birumani istidaman anifan fi Mu'ta, ambavyo vilipambana na jeshi la Kirumi mpambano uliokuwa mkubwa na mzito katika sehemu inayoitwa Mu'ta. Walam tanjah fi akhdhi tha'ra min ulaika adh-dhalimina, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam au hivyo vikosi havikufanikiwa kutekeleza kisasi kutokana na hao madhalim, hawakufanikiwa hilo. Illa annaha tarakat arwa atharin fi nufusi al-arab, isipokuwa vikosi hivyo vilivyokuwa vikiongozwa na Zaid ibn Haritha vilieka vitisho vikubwa, viliacha athari nzito katika nafsi za Waarabu ambao waliona kwamba Muhammad na jeshi lake ni watu ambao hawawezi kupambana na watu wowote, wakashindwa. Kwa sababu kama imewezekana vikosi vya Muhammad kupambana na Warum ambao ilikuwa ikichukuliwa ni jeshi kubwa na zito, wameweza kupambana nalo na kupata ushindi katika sehemu ya Mu'ta, Waarabu wengine walipata vitisho katika jambo hilo. Walam yakun Qaisar liyusrifa nadhrahu amma kana limarifati Mu'ta min al-athar al-kabir lisalihi al-muslimin, na wala Kaisar yule kiongozi wa Rum hakuweza kuliepusha jicho lake kutoona namna ilivyokuwa vita vya Mu'ta vilivyoleta athari mbaya katika upande wao na ilivyoleta athari nzuri kwa Waislamu. Jicho lake hakuliepusha kuona hilo, bali aliona wa amma kana yatmahu ilayhi ba'da dhalika kathir min qabail al-arab, vile vile jicho lake hakuliepusha kuona na kutumai yale aliyokuwa mengi akiyatumaini katika makabila ya Arab, min istiqlalihim an Kaisar, pale katika kutaka kuwa na uhuru wao pale sehemu ya Kaisar au katika yule kiongozi wa Warum au kiongozi wa Fursi ambaye alikuwa akiitwa Kaisar, wa muwataatihim lilmuslimin, na namna walivyokuwa wakipambana na Waislamu. Inna hadha kana khataran yataqaddamu wa yakhtu ila hududihi khatwatan ba'da khatwa, hii ilikuwa ni hatari kubwa iliyokuwa ikisababisha kusonga mbele hatua kwa hatua kwenye mipaka ya Kaisar. Wayuhadidu thuhura ashamia allati tujawiru alarab, na ilikuwa athari hii ikitisha kubomoka ile misingi, kubomoka ile vizuio na ukuta ule ambao ulikuwa ukiwa uko jirani pamoja na Waarabu katika sehemu za Sham. Fakana yara anna alqadha yajibu ala quwwati almuslimin, na Kaisar ambaye alikuwa ni adhimu Rum, yeye alikuwa akiona kwamba kumaliza nguvu za Waislamu ni jambo la wajibu kabisa katika jamii ya Kirum, kabla an tatajassada, kabla nguvu hiyo ya Waislamu haija kuwa kubwa na haijasambaa katika sura ambayo itakuwa ni ya hatari zaidi, katika sura mbaya zaidi, la yumkinu alqadaa alaiha, ambayo itapelekea kutoweza kuimaliza hapo baadaye. Wa kabla an tuthira alqalaqila wa thawrati fi almanatiq alarabia almujawira lirumani, na kabla haijaleta athari mbaya, haijaleta mtikisiko na vurugu katika sehemu za Waarabu ambazo zinaambatana na kushabihana na kuwa karibu na Warumi. Wa nadhran ila hadhihi almasalih lam yaqdi Qaisar ba'da ma'rakati Mu'ta sanatan kamila. Pamoja na hilo lakini Kaisar mwenyewe hakuweza kumaliza hata mwaka mmoja baada ya vita vya Mu'ta. Alikuwa na malengo hayo ya kumaliza nguvu za Waislamu, lakini hakuweza hata kumaliza mwaka mmoja baada ya vita vya Mu'ta, hata akhadha yuhayi uljaish min arrumani, mpaka ilipompelekea sasa kuanza kuandaa jeshi la Kirom wal arabu tabi'ati lahum, na kuandaa jeshi la Waarabu ambao wanamfuata Warum, min ali Ghassani wa ghairihim, katika kabila zile za Ghassani na wengineo. Wabada yujahizu almarakati damia fasila, akaanza Kaisar sasa kuandaa vita vilivyokuwa vya moto kabisa, vilivyokuwa vikubwa kabisa katika Kupambana na Waislamu. Al-akhbaru al-amma an istidadi Rumani wa Ghassani. Sasa tutazungumzia kwa ufupi habari kuu za maandalizi ya Warum na Ali Ghassani katika kuwataka kushambulia Waislamu. Wakanat al-anba tatarama ila al-Madina biidadi Rumani, habari zilikuwa zikisambaa pale Madina namna Warumu walivyokuwa wakijiandaa lilqiyami bighazwati hasima dhidda almuslimin, wakitaka kupambana kuleta mapambano makali dhidi ya Waislamu. Hatta kana alkhawfu yatasawwaruhum kulla hin, ikawa hofu imewatanda watu wa Madina kila wakati. La yasmauna sautan ghaira mu'tad, watu wa Madina wakawa hawasikii sauti isokuwa ya kawaida, illa wayadhunnunahu zahifu rumani, isipokuwa walidhani kwamba labda itakuwa ndio kukaribia na kufika jeshi la Kirumi. Wayadhharu dhalika jaliyan mimma waka li Umar ibn Khattabi, hiyo inadhihiri waziwazi katika yale ambayo yametuka kwa Umar ibn Khattab. Faqad kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ala min nisahi shahran fi hadhihi sana, alikuwa kidogo amejitenga na wake wake katika huu mwaka wa 9. Wakana hajruhunna wa'tazala anhunna fi mashrabati lahu, wakana hajarahunna wa'tazala anhunna fi mashrabati lahu, na alikuwa kidogo amewagura na amewaama kidogo katika hali zake za kawaida ambazo alikuwa nazo mwanzo. Walam yaftinna as-sahaba ila haqiqati al-amri, na maswahaba wakawa hawajui lengo la uhakika wa jambo hilo, fi bidayatihi, katika mwanzo wake. Fadhannu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wakadhania kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam talaqahunna, kwamba alikuwa amewaacha wake zake. Fasarra fihim alhimam walhuzn walqalq, ikawapata maswahaba huzuni, wakapatwa na qalaq. Yaqulu Umar ibn Khattabi, alisema Umar ibn Khattabi wa huwa yarwi hadhihi alqissa, ambaye alikuwa akisimulia kisa hiki. Wa kana li sahibu min al-ansari, mimi nilikuwa na rafiki katika maansari. Idha ghibtu atani bil khabari, nikiwa sikuhudhuria katika darasa za mtume, yeye ananiletea habari, au ikiwa sikufika mjini ananiletea habari. Wa idha ghaba kuntu atihi ana bil khabari, na yeye anapokuwa hayupo kwenye darasa za mtume, mimi nilikuwa nami nampelekea habari. Wakana yaskunani fi awali almadina, na wote walikuwa sehemu za juu ya Madina. Yatanawabani ila nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakipeana zamu kwenda kumsikiza mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu natakhawafu malikan min muluki Ghassani, na sisi tulikuwa tukiechelea mfalme katika wale wafalme wa Ghassani. Dhukira lana, ambaye tulitajiwa, annahu yuridu an yasira ilaina, ambaye tuliambiwa kwamba anataka kuja kutushambulia sisi Madina. Faqad imtalaat suduruna minhu, na vifua vyetu vilikuwa vimejaa hofu, maandalizi ya ajili ya kupambana na huyo. Fa idha sahibi al-ansari yaduku al-bab, ghafla ikawa rafiki yangu yule wa Kiansari amekuja na anagonga mlango. Faqala, huku akisema iftah iftah, fungua fungua. Faqultu jaa al-Ghassani, nikamuuliza ameshafika mfalme wa Ghassani? Faqala bal ashaddu min dhalika, rafiki yangu yule akanambia nilokuja nalo ni kubwa kuliko huyo adui wa Kighasani. Intazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azwaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshawaacha wake zake kama ilivyokuja kwenye hadithi. Wa fi lafdhin akhar, na katika lafdhi nyingine, annahu qala wa kunna nuhaddithuna anna ahla Ghassan tan'al ni'ala lighazwina, na tulikuwa tukiambiana kwamba tahaddathna anna ahla Ghassani tana'ala ni'ala lighazwina, kwamba tayari amevaa mavazi yake, amevaa viatu vyake mfalme wa Ghassani kwa ajili ya kutupiga. Fanazala sahibi yauma naubatihi, akaja yule rafiki yangu katika kipindi cha zamu yake. Faraja asha, na akarudi wakati wa Isha kutoka kwenye darasa Mtume. Fadharaba babi dharban shadida, akaupiga mlango wangu Kwa pigo zito. Wakala ana hum huwa, huku akisema mimi ndio yeye. Fafazatu, basi mimi nikafadhaika. Umar anasema fakharajtu ilaihi, nikatoka. Wakala, akasema hadatha amrun adhim, kumetokea jambo kubwa zaidi. Fakultu ma huwa, ni jambo gani? Ajaat Ghassan, nikamuuliza amekuja mfalme wa Ghassan? Qala la bal a'dham minhu wa atwal, bali lilokuja nalo ni kubwa zaidi kuliko hilo. Talaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nisaahu, wake zake. Kwa hiyo haya yote ambayo kama ilivyokuja katika hadithi aliyopokea Umar bin Khattabi inaonyesha namna katika mwaka huo wa 9 ambao ni mwaka wa Rum walipanga kuishambulia Madina, na namna masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa katika attention kubwa na wasiwasi mkubwa, bali mpaka ilipelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokuwa karibu na wake zake kwa sababu ya maandalizi na plani nzito za kukabiliana na jeshi kubwa la Kirumi. Lakini vile vile tukiachiana na al-akhbaru al-ama, tuangalie sasa katika akhbaru al-khassa an istidadi Rumani wa Ghassani, namna ya maandalizi ya Warum na maandalizi ya Ghassani katika kuwashambulia Waislamu na kuishambulia Madina. Kanat hadhihi al-ahwal wal akhbar allati yuwajihuha wa yatalaqaha almuslimun, habari hizi na hali hizi ndizo habari ambazo walikuwa wakikumbana nazo Waislamu mara kwa mara. Idh balaghahum min al-ammati alladhina yuqaddimuna bizaiti min ash-Sham ila al-Madina, habari hizi zilifikishwa na wale ambao walikuwa wakileta mafuta kutoka Shamu kupeleka Madina, wakileta habari anna Hirakl, kwamba Hirakl kad hayya jaishan armara qawamuhu 40,000 muqatil, kwamba Hirakl katika viongozi wale wa Rum ameandaa jeshi zito ambalo jeshi hilo lina wapiganaji karibia 40,000. Wa a'ta qiyadatahu li'azim min udhamai Rum, na zimamu na uongozi wa kuongoza jeshi hilo amemkabidhi mmoja ya viongozi wakubwa wa Kirumi. Wa annahu ajlaba ma'ahum qabaila, na yeye amekusanya katika jeshi hilo pamoja na wanajeshi hao makabila mbalimbali ya Jidham wa ghairihi, na makabila mengine min mutanassiri al-Arab, katika wale ambao wana nusra na wanapeana nusra na Waarabu. Wa anna muqaddimatahum balaghat ila al-Balqa, na kwamba mwanzo wa jeshi hilo tayari limefika sehemu ya Balqa. Wa hakadha tumathilu amama almuslimina khata kabir, na hiyo ikaonyesha kwamba kuna hatari kubwa ambazo zinawakabili Waislamu. Ziyadatu khuturati almawqif, namna ya hatari ilivyokuwa imezidi katika sehemu ya Madina, hatari ilivyokuwa ni kubwa katika sehemu ya Madina. Walladhi kana yazidu khutura almawqif anna ar-Ruman kana fasala alqaidha ash-shadid wa kana an-nasu fi usratin wa jadbin. Katika jambo ambalo lilikuwa likitoa hofu zaidi na hatari kubwa ni pale kwamba Warum walikuwa tayari wameandaa na wameweka wazi kila kitu katika namna ya chuki zao, katika namna ya mipango yao. Wakana an-nasu fi usratin wa jadbin min albala wa qillati min adh-dhahr, na Waislamu upande wao walikuwa watu wako katika uzito wa vita vile, bali wako katika kipindi cha ukame, walikuwa na mabalaa ya ukame, walikuwa na uchache wa vipando vya kuenda kwenye mapambano, silaha zilikuwa ni chache kwa wao. Wakanat thimaru kad tabat, na kipindi hicho pale Madina matunda na miti ya matunda tayari imemeesha na imeivisha. Fakanu yuhibbuna almuqam fi thimarihim, na watu wa Madina na Waislamu walikuwa wanapenda kubakia katika kipindi cha matunda, wa dhilalihim, na kipindi cha vivuli katika mji huo. Wayakrauna shukhusa ala alhali, na walikuwa hawapendi kuingia katika hali nzito ambazo ni kinyume cha hivyo. Mina zamani alladhi hum fi, kutokana na muda ambao walikuwemo wao. Wama hadha kulluhu kanat almasafa baida, pamoja na yote hayo masafa ya kwenda kwenye vita yalikuwa ni mbali, watariqatu wa'ira sa'ba, na njia ya kwendea huko ilikuwa ni twevu, njia ilikuwa na uzito. Kwa hiyo Waislamu walikuwa kwenye hali nzito ya kupambana na jeshi kubwa lenye kawamu ya watu karibia 40,000. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa na jukumu lake la kuhamasisha Waislamu na kuwabashiria yale mazuri ambayo yako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yuqarriru al-qiyam biiqdamin hasim. Tutaona vile vile namna Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa amehakikisha kwamba watu wanatoka tena wanasonga mbele kwa hamasa ya hali ya juu. Kana yanzuru ila dhuruf wa tatawurati, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiangalia hali zilivyo na mabadiliko yalivyo katika hali. Yandhuru adakka wa ahkam min hadha kulli, Mtume alikuwa akiangalia kwa undani zaidi kuliko kuangalia dhahiri yake kwamba kuna matunda kipindi hicho kuna nini. Mtume yeye alikuwa angalia mbali zaidi. Innahu kana yara annahu law tawana, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiangalia kwamba kama watazembea, watakasala an ghazwi ruman, na watapata uvivu kupambana na Warumu, fi hadhihi dhurufi alhasima, kwenye hali hii nzito. Wataraka ruman litajusa khilala almanatik, na wakawaacha Warumu waingie kwenye miji allati kana tahta saitarati alislam wa nufudhihi, miji ambayo iko chini ya usimamizi wa Waislamu. Watazahafu ila almadina, na wakawaacha Warumu waingie Madina. Kana lahu aswa'u athara, jambo hilo lingekuwa na athari mbaya sana. Jambo hilo lingekuwa na athari mbaya sana ala da'wati islamia, katika da'wa ya Uislamu, wa ala sum'ati almuslimina alaskariya, pia lingekuwa na athari mbaya katika kujitangaza jeshi la Kiislamu, kwa sababu ingeonekana ni wanyonge, watakaosikia ni wanyonge katika makabila mengine na jamii nyingine, wao wangejiandaa kuja washambulia Waislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na dhurufu kasia, yeye alihimiza kwamba lazima tupigane nao Warum, tusiwape fursa ya kuingia Madina, watakuja tudhalilisha na tutapata sum'a mbaya kwa watu wengine wasokuwa wao. Faljahiliyatu allati talfadhu nafsuha al-akhir ba'daha au ba'da ma laqiyat min al-darba al-qasima fi Hunain satahya marratan ukhra. Ujinga ule ambao ulikuwa ukitamkwa mwisho mwisho baada ya kukutana na mapigano makubwa katika sehemu ya Hunaini itabakia kuwa hai mpaka kipindi chingine. Walmunafiquna alladhina yatarabbasuna ad-dawair bilmuslimin, na wale wanafiki ambao wanasubiria hali mbaya kwa Waislamu. Yatajara min alkhalfi, watarudirudi nyuma hao kwa kuogopa. Fi hini tahjumu rumani bihamlatin dhariba dhidda almuslimina min alamam, pale itakapokuwa Warumu wamekutana na kipigo kikubwa kutoka mbele ya Waislamu. Wa hakadha yakhfaku kathiru min alyahudi allati badhalaha huwa wa ashabu fi nashri alislam. Wa hakadha yukhaffiqu kathira min aljuhudi alladhi badhalha huwa wa ashabu fi nashri alislam. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo itadhihiri mengi katika juhudi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba zake wamezitawanya juhudi hizo katika kutangaza Uislamu. Watadhhabu almakasibu allati hasalu alaiha ba'da hurubi damia, na vile vile yatapatikana na kuondoka yatapatikana yale machumo ambayo wameyapata baada ya vita vikali na yale mapigano ya kijeshi mutatabia ambayo yalifuatana fuatana. Tadhhabu hadhihi almakasib bighairi jadwa, ambayo yataondoa manufaa hayo pasi na sababu yote ya maana. Baada ya hayo kuyaelezea, sasa tuangalie i'lanu bitahayui liqitali arrumani, matangazo sasa yaliyotoka Katika kujiandaa Waislamu kupambana na Warumi. Walamma qarrara Rasulu sallallahu alaihi wasallam almawqifa a'lana fi sahaba an yatajahazu lilqital. Baada ya kukiri hayo na kuyapanga hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangazia maswahaba sasa wajiandae katika vita. Wabaatha ila alqabail min alarab, akapeleka ujumbe katika makabila ya Warabu, wa ila ahli Makka yastanfiruhum, na katika watu wa Maka akawapelekea ujumbe pia kwamba watoke naye ili waende katika mapambano hayo. Kumbuka wakati huo tayari ni mwaka wa 9 na Maka ishakombolewa, iko chini ya Waislamu. Wakana kallama yuridu ghazwa yaghzua illa warra bighairiha, na ilikuwa ni mara chache mno Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka vita kupigana navyo, kupigana na maadui, alikuwa yeye akionyesha jambo jingine. Walakinahu nadharan ila khuturati almawqif, lakini ukiangalia katika hatari ya jambo hili lilivyokuwa, wa ila shiddati alusra, na katika uzito uliokuwa mkubwa, a'lana annahu yuridu liqa ar-Rum, katika vita hivi akuelezea jingine, bali alizungumzia direct kwamba mimi nataka tupambane na Warumi. Ama katika vita vingine ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadhihirishi kwamba atapigana na nani, lakini kwenye vita hivi kwa uzito wake alizungumzia wazi na kutangaza. Wajalla linnasi amruhum, jambo hili likawa liko wazi kwa watu wote, wanajua kwamba twajiandaa kupigana na Warumi. Liyatahahabu uhubatan kamila, amefanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ili watu wapate kujiandaa kwa ukamilifu. Wahadhahum ala aljihad, Allah akafanya mtume wake awahamasishe watu wake katika jihadi. Wanazalat qit'atu min surati Baraa, na ikateremka sehemu katika surati Baraa, surati Tauba, tuthiruhum ala aljalat, ikiwahimiza Waislamu kuwa wakakamavu na kupambana. Watahuthuhum ala alqitali, na sura hiyo sehemu zake ikawa zinawahimiza kupambana. Waraghabahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi badhli sadaqat, na mtume naye sallallahu alaihi wasallam akawa anawahamasisha wao kutoa sadaka, wa infaq qaraim al-amwali, na kutoa mali zao nzuri, fi sabilillah, katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Na kweli Waislamu waliitikia katika wito huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie baada ya juhudi hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwahamasisha watu kutoa mali katika njia ya Allah tabaraka wa taala, tuangalie na upande wa Waislamu waliitikia vipi. Almuslimuna yatasabaquna ila tajahuzi lilghazw, Waislamu nao wakawa wanashindana sasa katika kuandaa maandalio ya kupambana. Walam yakun min almuslimin an sami'u sauta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakukuwepo katika Waislamu kusikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yadu ila qitali Rum, akiwaita kwenda kupambana na Warumi, illa watasabaqu ila imtithalihi, isipokuwa Waislamu walishindana kuitikia na kutekeleza amri hile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakamu yatajahazuna lilqitali bisur'atin baligha, Waislamu wakajiandaa kupambana kwa mwandao wa haraka sana. Wa akhdhat alqabail walbutun, yakawa makabila na makoo, tahbitu ila almadina, yakija mbio mbio Madina, min kulli saubin wa nahiya, kutoka kila upande wa Madina makabila yakaja haraka kumwitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yarda ahadun min almuslimin, na wala hakuridhia yoyote katika Waislamu an yatakhallafa an hadhihi alghazwa, kutegea katika vita hivi, illa alladhina fi qulubihim marad, isipokuwa wale wachache ambao walikuwa na maradhi ya unafiki katika nyoyo zao, wa illa thalathatu nafar, na isipokuwa wale watu watatu, hatta kana yajiu ahlul haja, mpaka ikawa wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale walikuwa na haja maalumu, yastahmiluna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wakitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awadhamini mnyama wa kupanda kwenda huko, liyakhruju ila qitali Rum, ili na wao pamoja na uzito na umaskini wa kutomiliki vipando Wapate kutoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwenye kupambana na Warumi. Fa idha qala lahum, pale Allah alipowasimulia katika Qur'an anasema la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia mimi sina kile ambacho kitawachukueni nyinyi kipando hicho. Tawallau, wanaondoka kwa Mtume, wa ayunuhum tafidhu min ad-dam'i, hali ya kuwa macho yao ubujubijika machozi, hazanan, kwa huzni, alla yajidu ma yunfiqun, kwamba wao hawana cha kutoa chochote katika kuchangia jeshi hili zito la kwenda kupambana na jeshi kubwa la Warumi katika kipindi hicho. Ndugu yangu mushahidi, ndugu yangu mfuatiliaji wa kozi hii, tukiwa bado tunaendelea katika hayo, tumwangalie Allah tabaraka wa taala namna alivyokuwa akiwasifu vile vile katika wale waliochangia katika vita hivi vikubwa kabisa ambavyo vilisambaratisha mamlaka ya Warumi ambayo ilikuwa katika sehemu za Sham. Allah tabaraka wa taala anazungumzia, anasema alladhina yalmizuna almutawwi'ina minalmu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum. Anawasema vibaya wale ambao walikuwa wakiwazodoa na wakiwasimanga Waislamu waliochangia kwa hali na mali vita vile, lakini wakati huo huo Allah tabaraka wa taala akiwasifu wale Waislamu ambao wametoa sadaka zao. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina, na wale ambao wanafiki ambao walikuwa wakiwazodoa wale wenye kujitolea, wakiwasimanga na kuwafedhehesha wale wanaojitolea, minalmu'minina, katika waumini, fi sadaqati, katika sadaka, walladhina la yajiduna, na wale ambao hawapati, illa juhdahum, isipokuwa walipata kutoa juhudi zao tu, fayaskharuna minhum, wao wanafiki wakawa wanawasimanga na kuwasema vibaya. Allah tabaraka wa taala yeye amewaita ni mutawiina minal mu'minin, majina mazuri kwamba wanajitolea katika watu wenye imani. Ndugu yangu mushahid, ndugu yangu mfuatiliaji, baada ya maandalizi hayo kukamilika, wakachangia waliochangia, wakajitolea kwenda waliojitolea, aljaishu lislamiyu ila Tabuk. Sasa jeshi la Waislamu linapiga hodi katika sehemu ya Tabuk, ambapo ndiyo sehemu hasa yatapigwana mapigano hayo kati ya Waislamu na mamlaka ya Warumi. Wahakadha tajahaza aljaish, hivi ndivyo jeshi lilivyojiandaa. Fastamala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala almadina Muhammad ibn Maslama al-Ansari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbakisha katika mji wa Madina bwana anaitwa Muhammad ibn Maslama al-Ansari, akamwambia yeye akae pale. Waqila Siba ibn Iratta, yasemekana alimbakisha pale alikuwa ni Siba. Wa khalafa ala ahlihi Ali ibn Abi Talib, na alimbakisha kusimamia watu wake wake zake, alimbakisha ibn ami yake Ali ibn Abi Talib. Wa amarahu bil iqamati fihim, Mtume akamwamrisha asimamie katika familia yake. Fakharaja Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka maajaishihi pamoja na jeshi lake kuelekea katika sehemu ya Tabuk, ambako ndiyo sehemu watakokutana huko majeshi ya Waislamu na jeshi la Kirumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka siku ya Alhamisi kuelekea sehemu ya kaskazini, yuridu Tabuk, kaskazini ya Madina, akitaka kwenda katika mji wa Tabuk. Walakini aljaishu kana kabiran, lakini jeshi lilikuwa ni kubwa mno, 30,000 muqatil, lilikuwa na takriban watu 30,000. Lam yakhruju almuslimuna fi mithli hadha aljamu alkabir qablahu qat, Waislamu hakuwahi kutoka na kundi kubwa kama hivi. Falam yastati' almuslimuna ma badhaluhu min alamwal an yujahizuhu tajhizan kamila, na Waislamu hawakuweza kuandaa maandalio makubwa pamoja na mali walizozitoa.
Bal kanat fil jaishi qillatun shadidatun binisbati ila zadi wal marakib, bali katika jeshi kulikuwa na mapungufu makubwa ukilinganisha na vyakula na vitu vya vipando vya kupanda kwenda huko. Watu wengi walikuwa hawana vyakula, watu wengi walikuwa hawana vipando vya kupanda kwenda huko. Fakana 18 rajulan ya'taqibuna ba'iran wahida, watu karibia 18 walikuwa wakipeana zamu kupanda ngamia mmoja. Hebu angalia uchache wa vifaa vilivyokuwa. Ngamia mmoja wanabadilishana kwa zamu watu karibia 18. Warubama akalu awraq, na huenda walikula mpaka majani ya miti. Hatta tawaramati shifahum, mpaka baadhi yao madomo yalivimba ya wanajeshi kwa kula magome ya miti na majani ya miti. Ni namna ambavyo utaona wenzetu namna walivyosimamia dini hii kwa kujitoa kwa hali na mali. Watu hawana vyakula, wanakula miti, wanakula magome, wanakula majani. Mtu anakula chakula ambacho hakikuzoelewa na mdomo wake mpaka midomo inavimba. Yote ni nini? Ni kutekeleza amri za Allah tabaraka wa taala na amri ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba ni lazima wakalinde Madina, kulinda dini ya Allah tabaraka wa taala isijesambaratishwa na jeshi kubwa la Warumi. Wamarra aljaishu alislamu fi tariqihi ila Tabuk bilhijri, jeshi la Uislamu likapita katika njia kuelekea Tabuk, likapita kwenye sehemu inaitwa Hijri, diyaru Thamudi alladhina jabu sakhra bilwad, ni miji ya kabila la Thamudi ambao walichonga majabali ikawa ni majumba. Fastaka nnasu min bi'riha, watu wakataka maji wapate katika visima vya sehemu hiyo ya Hijri. Falamma rahu, walipoelekea huko, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwakataza, la tashrabu mimaiha, msinywe katika maji ya visima hivi vya Thamud, wala tatawadhau minhu lisalat, na wala msitie udhu kwa maji haya mkataka kuswali. Wama kana min ajin ajabtumuhu fa'liquhu libli, na katika yale ambayo mmekusanya katika majani na chakula cha wanyama, basi fa'lifuhu alibli, wapeni wanyama hao. Yale ambayo mmechukua katika vyakula katika sehemu hizi msile nyinyi, bali wapeni ngamia. Wala taakulu minhu shay'a, msile chochote kutoka kwenye sehemu hii ya Hijri. Wa amarahum an yastaqu min albi'ri allati kana tariduha naqatu Salih alayhi salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha wanywe kutokana na kisima ambacho walikuwa kinywa ngamia wa Saleh. Kisima kile waliruhusiwa kunywa. Imekuja katika Sahihi Bukhari na Muslim katika hadithi alipokea Abdullah ibn Umar qal lamma marra an-nabii sallallahu alaihi wasallam bil Hijr, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita katika sehemu ya Hijr, qala, alisema la tadkhulu masakin alladhina dhalamu anfusahum, msiingie katika sehemu za wale ambao walidhulumu nafsi zao. An yusibakum ma asabakum, mtapatwa na yale yaliyowapata wao. Illa an takunu bakin, na mkiwa mnapita sehemu hizo msipite isipokuwa mkipita muwe mnalia. Thumma rafa ra'sahu wa asra bisair, kisha mtume akainua kichwa chake, akaisamisha kichwa chake, wa asraa bisairi, akapita kwa mwendo wa haraka, hata jaza alwadi, mpaka akalipita lile bonde. Pita huku watu wanalia kuwasikitikia wale ambao yamewakumba watu wa Thamud, lakini vile vile kumuomba msamaha wa Allah tabaraka wa taala, na wao kama wana makosa Allah asiwafanye kama wao. Hivi ndivyo ilivyokuwa namna ya kuelekea katika sehemu za Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na jeshi lake akielekea katika sehemu za Tabuk. Aljeishu liislamu fi Tabuk. Tuangalie sasa jeshi la Kiislamu likielekea Tabuk. Aljeishu liislam Bitabuk. Sasa tuangalie namna ya jeshi la Kiislamu lilivyofika Tabuk. Tayari limeshaingia katika sehemu ya Tabuk. Nazala jaishu lislam bitabuk faaskara hunak, jeshi la Kiislamu limefika Tabuk na likaeka kambi huko. Wahuwa mustaidu lilqa aladu, likiwa tayari kabisa kupambana na adui. Waqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihim khatiban, Mtume akasimama kuwahutubia wanajeshi wake. Fakhataba khutbatan baligha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahutubia khutba nzito, hata bijawami alkalim, ambayo ilikusanya maneno mengi. Wahadha ala khairi dunya wal akhirah, Mtume aliuhamasisha wanajeshi kupata kheri ya dunia na akhira. Wahadhara wa andhara, akatahadharisha na kuhofisha. Wabashara wa abshara, akawapa bishara na akawapa furaha. Hatta rafa maanawiyatihim, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hutuba yake hiyo akainua zile mori zao na hamasa zao. Wajabara biha ma kana fihi min an-naqsi wal khulal, ikabidi pia kwa hutuba hiyo aunge zile sehemu ambazo zilikuwa na mapungufu. Min haythu qillati zadi wal mada wal mathub, kutokana na uchache wa vyakula, maandalizi, uchache wa vipando, vyote hivyo kwa hutuba ile kila mmoja akawa amesahau lile. Wa amma ruman wa hulafauhum, ama jeshi la Kirum na wasaidizi wake, washirika wake, falamma samiu bizahfi rasulillah, waliposikia kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhadhahum ru'b, iliwapata hofu. Falam yajtari'u ala taqaddum wal liqa, wakupata ushujaa wa kusonga mbele wala kukutana na adui. Bal tafarraqu fil biladi fi dakhili hududihim, bali walitawanyika katika miji yao ndani ya mipaka yao. Fakana lidhalika ahsanu atharin binisbati ila sum'ati almuslimina alaskariya, jambo hilo likawa lina athari nzuri sana katika kutangaa na kusikika kambi ya Waislamu. Wa fi dakhili aljazira wa arjaiha annaiya, na katika ndani ya Jaziratul Arabia na katika sehemu za mbali. Hasala bidhalika almuslimin ala makasib siyasia kabira khatira, Waislamu walivuna makasibu, walivuna heshima kubwa za kisiasa na hofu kwa watu, walichuma kwamba watu wanaogopa, bima lam yakunu yahsuluna alaiha, katika yale ambayo hawakuwahi kuyapata. Lau waka hunalika istidam baina aljayshain, lau kungelipatikana labda mapambano kati ya majeshi mawili. Lakini kwa kule kutawanyika Warum kulileta sum'a nzuri kwa Waislamu, kwa makabila mengine wakawa wanawaogopa Waislamu. Wabaatha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khalid bin Walid, akamtuma sallallahu alaihi wasallam Khalid bin Walid ila Akdar Dumat al-Jandal fi 420 farisa, alimtuma katika sehemu ya Dumat al-Jandal Khalid bin Walid akiwa na wapiganaji karibia 420, wapiganaji ambao wako kwenye farasi. Wakala lahu, Mtume akamwambia Khalid bin Walid, innaka satajiduhu yasidu al-baqar fa atau Khalid, akamwambia wewe utakuta huyo anachunga ng'ombe. Khalid alipofika, falamma kana min hisnihi bimandhari al-ain, alipokuwa amefika karibu na ile kambi yake kiongozi huyo, kharajat al-baqara, walitoka ng'ombe, tahuqu biquruniha baba al-qasr, wakisugua kwa pembe zao ng'ombe wale mlango wa ile kasri na ile nyumba. Faharaja Akdar lisaidiha, akatoka Akdar kumchunga yule ng'ombe. Wakanat lailatu muqmara, na ilikuwa ni usiku wa mwezi. Fatalaqahu Khalid min khaylihi, ndipo hapo Khalid alipotoka Akdar akapambana naye Farasi wake. Fa akhadhahu wajaa ila rasulillah, akamkamata akaja naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahakana damahu, akahifadhi damu yake. Wasalahu ala alfai ba'ir, Mtume akafanya naye sulhu ya kujikomboa na ngamia 2000. Wa thamaniyat ras, na wapiganaji 800. Wa arba'atu dir'i, na vyombo vya vita karibia 400. Wa arba'atumiati ribhi, na mikuki ile 400. Wa akarra bi'itai aljizya, na akakubali kutoa jizya. Faqadahuma Yahna ala qadiyati daumati, ndipo walipokubaliana pamoja na Yahna juu ya kuisimamia Dumatul Jandal wa Tabuk wa Aila wa Tima, kwamba zote ziwe chini ya Waislamu. Lakini hapa tunaona namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoonyesha muujiza wa namna kwamba namna atakavyokwenda kamatwa yule kiongozi, ng'ombe itakuwa ni sababu, atakwenda sugua mlango wa jamaa yule, na atakapotoka ataona ng'ombe, atamshunga, akimshunga atatoka kwenye usiku huo akijua ni ng'ombe. Kumbe ni muujiza Allah tabaraka wa taala alitaka umtokee Khalid bin Walid katika ripoti ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikawa kuna faida kubwa baada ya kutekwa yule kiongozi wao, na kumepatikana faida kubwa vile vile ya hii miji ya Kirum kuwa chini ya mamlaka ya Waislamu, chini ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa jeshi sasa halikubakisha isipokuwa ni kurudi katika mji wa Madina. Kumbuka wakati huo hakuna vita vilivyopambanwa isipokuwa ni hofu iliyowaingia Warum, wakawa wametawanyika mpaka kupelekea kiongozi wao akawa ametekwa na kusalimisha miji yote ambayo alikuwa akisimamia. Rujuu ila al-Madina, kurejea jeshi na Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Warajaa al-jaishu al-islamu min Tabuk mudhfirina mansurina, jeshi la Kiislamu likarudi kutoka Tabuki likiwa limeshinda, likiwa lina ushindi. Lam yanalu kaidan, na wala halikupata vitimbi vyovyote wala hila yoyote. Wakafa Allahu lilmu'minina alqital, Allah ikawa amewatosheza Waislamu kupambana, hawakupambana, Allah amesimamia. Wa fi tariq inda Aqaba hawala 12 rajulan min almunafiqin, katika njia wakiwa wako sehemu inaitwa Aqaba walijaribu karibia watu 12 katika wanafiki lifatki bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutaka kumtenganisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Wadhalika annahu hina kana yamuru bitilka alaqaba, na ni hilo wakati ule Mtume alipokuwa akipita sehemu hiyo, kana maahu Ammar yaqudu bizimami naqatihi, alikuwa pamoja na Ammari akikokota kamba ya ngamia wa Mtume kaishika. Hudhaifa ibn Yaman yasuquha, na Hudhaifa ibn Yaman akiwa anamkokota yule ngamia. Wa akhadha an-nasu bibatni alwadi, wakawa watu wako sehemu ile ya pale kwenye bonde. Fantahaza ulaika almunafiquna hadhihi alfursa, ndipo wanafiki walipoitumia fursa hii. Fabainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu yasirani, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na marafiki zake wawili hao Ammari pamoja na Hudhaifa ibn Yamani wakienda, idh sami'u wakza, hafla kukasikika kishindo, alqaum min waraihim, wakidhania kwamba labda ni jeshi la maadui liko nyuma yao. Faqad ghashaw wa hum multathimun, na wakiwa wamefika sehemu hiyo hali ya kuwa wamejifunika nyuso zao. Fabaatha Hudhaifa fadharaba wujuha rawahilihim bimihjan kana mahu, ndipo alipomtuma Hudhaifa akapiga nyuso za wale watu ambao walikuwa wako pamoja na jeshi lile. Fa ar'abahumullah, Allah akawatia hofu. Fa asra'u fil firari, watu wale waliokuwa wamefunika nyuso zao wakafanya haraka kukimbia, hatta lahiqu bilqaum, mpaka wakachanganyikana na watu. Wa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi asma'ihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijulishwa majina yao watu wale wanafiki waliokuwa wameenda kuwashtua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwashitua wale alioambatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale watu wawili. Lakini walivyochanganyikana na watu wengine, Allah tabaraka wa taala akamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam majina ya wale watu, wabima hammu bihi, na yale ambayo walikuwa wameyakusudia. Falidhalika kana Hudhaifa yusamma bisahibi sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa hilo la kupewa habari na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wale walikuwa ni fulani na fulani na fulani, ndipo Hudhaifa ibn Yamani akawa anaitwa kwa jina la sahibu sirri nabii, kwamba yeye ndio aliokuwa na siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye aliwajua wote wale ambao ni wanafiki waliotaka kumshitua Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kutaka kumdhuru, lakini baadaye walikimbia na kujichanganya na kundi la watu. Na hayo ndipo pale Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani aliyotolea ushuhuda akasema, wahammu bima lam yanalu, na walikusudia kile ambacho hawakukipata. Wanafiki hao walikuja na kundi lile wakataka kumdhuru Mtume, lakini hawakupata kile ambacho walikikusudia. Al-mukhallafun. Sasa jeshi limefika Madina, limeshapokelewa likiwa na ghanima nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wamepata. Sasa wale waliotegea kwenda vitani pale Madina katika Waislamu. Wakanat hadhihi alghazwa lidhurufiha alhasiba biha, lidhurufiha alkhassa biha, vita hivi vilikuwa na ikhtibaran shadida min Allah ta'ala, vilikuwa na mtihani mkubwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Imtaza bihi almu'minuna min ghairihim, walipambanuka wenye imani katika vita hivi na wale wasiokuwa na imani. Kama huwa dabuhu ta'ala fi mithli hadhihi almawatin, kama ilivyokuwa kawaida ya Allah katika mfano wa sehemu kama hizi. Haithu yaqul, namna anavyosema Allah tabaraka wa taala, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Haikuwa kwa Allah tabaraka wa taala kuwaacha waumini tu wajulikane ni waumini kwa majina. Haikuwa kwa Allah tabaraka wa taala kuwaacha waumini hivyo. Ala ma antum alayhi, juu ya yale ambayo mnayo nyinyi, hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka Allah anataka kuwapambanua kati ya vibaya na vizuri. Kwa hiyo waumini pia kwa vita hivi vya Tabuk, ilikuwa lengo la Allah ni kuwajua wale wenye imani sahihi na wale ambao wana imani za kuungaunga. Faqad kharaja li hadhihi alghazwa kullu man kana mu'minan sadika, alipambanuka katika vita hivi kila muumini wa kweli. Hatta sara at-takhalluf amaratun ala nifaqi rajuli, mpaka ikawa kule kutegea ni alama ya mnafiki ambaye alifanya unafiki. Vita hivi alitoka kila muumini, na yule aliyotegea ilikuwa ni alama mojawapo ya kumtambua kwamba yeye ni mnafiki. Fakana ar-rajul idha takhallafa, na ilikuwa mtu akiwa ametegea kwenye vita hivyo, wadhakaruhu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wakamtaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fulani hakuja. Qala lahum, Mtume alikuwa akiwaambia da'uhu, mwacheni, fa in yakun fihi khairun sayulhiquhu Allah bikum. Anasema Mtume, ikiwa yeye ana kheri mtu huyo, Allah atamleta nanyi. Wa in yakun ghairi dhalika, ikiwa hana kheri mtu huyo, faqad arahakum minhu, Allah amewapa furaha, amewastarehesha na shari zake. Falam yatakhallafu illa man hasabahum al'udhru, ikawa hakuna alioacha kwenda katika vita isipokuwa yule ambaye alibanwa na udhuru, au alladhina kadhabu Allah wa rasula, au wale ambao walimkadhibisha Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, min almunafiqin, hao ndio walikuwa wameacha kwenda. Alladhina qa'adu ba'da an ista'dhanu lilqu'udi kadhiba, wale ambao walibakia baada ya kuomba ruhusa za kubakia, ruhusa za urongo. Au qa'adu walam yasta'dhanu ra'san, au walikaa tu na wale hawakuomba ruhusa. Naam, kana hunaka thalathatu nafar, ndiyo kulikuwa na watu watatu, minal mu'minina sadiqin, ambao walikuwa ni waumini wa kweli.
Takhallafu min ghairi mubarririn, ambao waliacha kwenda vitani pasi na sababu yoyote. Wahum alladhina ablahumullah, wao ndio wale watatu aliowaonja Allah na kuwafanyia mtihani. Thumma taba alaihim, kisha Allah akawakubalia toba zao. Walamma dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadina, alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, bada bil masjidi kaadatihi, alianza kufikizia msikitini kama kawaida yake. Fasalla fihi rak'ataini, akaswali rakaa mbili. Thumma jalasa linnas, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kwa ajili ya watu. Fa amma almunafiqun, ama wale wanafiki, wahum bid'atu 80 rajula, ambao walikuwa zaidi ya 80. Fajau ya'tadhiruna bi anwa'i shatta min al-adhari, walikuja kwa Mtume kuleta udhuru za urongo mbalimbali. Watafiqu yahlifuna lahu, wakawa wanamwapia Mtume. Faqabila minhum alaniyatahum, Mtume aliwakubalia dhahiri yao. Wabayaahum, akakubaliana nao. Wastaghfara lahum, akawatakia msamaha. Wawakala sarairahum ila Allah, siri zao mambo yao akayagemeza kwa Allah, ndo anaojua zaidi. Ama dhahiri yeye ameona sawa, kama mlichosema ni sawa sawa, Allah ndo anajua zaidi. Kwa hiyo wale watu karibia 80 wote waliokuja na udhuru zao za kirongo, Mtume aliwakubalia dhahiri zake. Ikawa kumebakia watu watatu. Wa amma an-nafaru thalatha min almu'minina as-sadiqin, ama wale kundi la watu watatu waliokuwa waumini wa kweli, wa hum Ka'b ibn Malik wa Marara ibn Rabi wa Hilal ibn Umayya, watu watatu hawa fakhtaru sidqa, wao katika kwenda kuomba udhuru kwa Mtume walisimama na ukweli. Faamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sahaba alla yukallimu haula'i thalatha, walipozungumza ukweli wao kwa Mtume kwamba sisi kwa kweli Mtume hatukuwa na udhuru zozote, kwa nini hamkwenda? Sisi hatukwenda tu, lakini kusema kwamba nilikuwa mgonjwa, nilikuwa hivi, hivi, walisema ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha sahaba wasiwazungumzishe watu watatu hao. Wajarat dhidda haulai thalatha muqata'a shadida, ikapita shonde, kuwekewa shonde, kukatwa mkato mkubwa wa kutozungumzishwa wala kuamiliana na watu watatu hao. Wataghayyara lahum nnas, watu wakawabadilikia kama sio rafiki zao wala ndugu zao, kwa kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta tanakkarat lahum al-ardh, mpaka ardhi nao pia kama iliwakataa. Wadhaqat alaihim bima rahubat, ardhi ikawa nyonge baada ya kuwa ilikuwa pana kwa wao. Wadhaqat alaihim anfusuhum, nafsi zao pia zikawa ni dhiki zikiwadhikisha. Wabalaghat bihim shidda annahum ba'da an qadaw 40 laila, ikazidi shida juu ya shida zaidi pale walipokuwa washamaliza siku 40 katika muqata. Lailatan min bidayati almuqata amaru au umiru an ya'tazilu nisaahum, katika siku ya 40 wakaamrishwa na wao pia kuachana na wake zao, pamoja wamewekewa mashonde na Waislamu wenzao na ndugu zao, Mtume hawazungumzishi, lakini zaidi ikaja kwamba na wake zao pia wajitenge nao. Hatta tammat ala muqata'atihim 50 laila, mpaka katika kutengwa kwao ikafika siku ya 50. Thumma anzala Allahu taubatahum, kisha Allah akateremsha kuwakubalia udhuru zao na toba zao, akasema wa ala thalathati alladhina khulifu, na ni juu ya wale ambao wametegea kwenda vitani, juu ya wale watatu waliotegea kwenda vitani. Hatta idha dhaqat alaihim al-ardu bima rahabat, mpaka ardhi ikawanyongesha kwa sababu ya yale kwa sababu ya ilivyokuwa pana mwanzo. Wadhaqat alaihim anfusuhum, na nafsi zao zikawa nyonge. Wadhannu, na wakawa na yaqini, alla malja'a min Allahi illa ilaihi, kwamba hakuna kimbilio kutoka kwa Allah isipokuwa ni kwake tu. Thumma taba alaihim liyatubu, kisha Allah akawafungulia milango ya toba ili wapate kutubia. Inna Allaha huwa tawwabur rahim, Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kukubali toba na ni mwingi wa kurehemu. Allah ikawa amewakubalia toba zao na ukweli wao waliosimamia, Pamoja mwanzo walikuwa ni dhiki kwa wao, lakini ukweli ule ukawa umemsababishia Allah na kumpendeza Allah kuteremsha aya za kuwatakasa watu watatu hawa. Wafariha almuslimun wafariha thalathatu farhan la yuqas madahu wa ghayatuhu. Waislamu wakafurahi sana, watu watatu hawa nao walifurahi furaha ambayo hailinganishwi upeo wake. Fabushiru au fabasharu wa absharu wastabsharu wa ajazu watasaddaqu, basi watu wakafurahi, wakapeana bishara njema, wakaoneana furaha, wakatoa sadaka. Wakana as'ada yaumin min ayami hayatihim, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha mno katika maisha yao. Wa amma alladhina habasahum al'udhru, ama wale ambao nyudhuru za kisheria ziliwazuia kweli wao, faqad qala ta'ala fihim, Allah pia aliwateremshia na kuzungumza akasema, laisa ala dhu'afai wala ala almardha wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiqun harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi, hakuna ubaya wa aina yoyote juu ya wale madhaifu, wale wagonjwa, wale ambao hawakupata chochote cha kutoa. Hakuna ubaya wote idha nasahu lillahi wa rasuli, wanapofanya islah, wanaponasihana kwa ajili ya Allah na mtume wake. Kwa hiyo ikawa katika jamii ya Waislamu wa kweli na waliokuwa na udhuru za kisheria, kukawa na furaha juu ya furaha baada ya dhiki waliokuwa nayo kabla ya hapo. Wakala fihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hao wenye udhuru za kisheria Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye pia aliwazungumzia hina dana min almadina, pale alipokuwa anakaribia kufika Madina kutoka Tabuk, inna bilmadinati rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahumul udhur. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika Madina kuna watu nyinyi hamkupita mapito yoyote wala hamkuvuka bonde lolote isipokuwa mlikuwa pamoja nao. Watu hao hamkuwa nao kimwili kwa sababu walihuzuliwa na udhuru maalum. Qalu, wakasema maswahaba, ya Rasulullah, wa hum bil Madina, hao tulionao hali ya kuwa wenyewe wako Madina. Qala wa hum bil Madina, naam, na wao wako Madina, lakini udhuru ndiyo zimewazuia hapa, lakini nia zao njema ndizo zimewafanya wanalipwa pamoja na nyinyi mnavyolipwa pamoja, wao hawakutoka kwa sababu ya nyudhuru hizo. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu mushahidun, hivi ndivyo ilivyokuwa tauba ya Allah tabaraka wa taala katika kuwaelezea wale waliokuwa na nyudhuru za kisheria. Sasa tuangalie athari ya vita hivi, ghazwatu Uhud, atharu alghazwa. Wa kana lihadhihi alghazwa atharun au a'zamu atharin fi basti nufudhi almuslimin. Vita hivi vilikuwa na athari kubwa katika kueneza nguvu za Waislamu pembezoni, ala jazirati al-Arabi, katika jazirati al-Arab. Faqad tabayyana linnas annahu laysa liayi quwwa min alquwat an ta'isha fi al-arabi siwa quwwati al-islam. Ilibainika kwa watu kwamba hakuna nguvu yoyote katika nguvu, hakuna jeshi lolote katika majeshi ambalo laweza kuishi katika Waarabu isipokuwa ni nguvu ya Uislamu peke yake na jeshi la Kiislamu. Wabatalat baqaya amalun, na zile tegemezi matumaini yote yalibatilika. Wa umniya pia zilibatilika. Kana tataharaku fi qulubi baqaya aljahilina, ambazo zilikuwa ziki yumba yumba katika nyoyo za baadhi ya wale wa majahili na washirikina na wanafiki, alladhina kanu, ambao walikuwa yatarabbasuna ad-dawair bilmuslimin, wakiwa wakitegea muda wa kuwavamia Waislamu. Ikawa nazo hizo zimeondoka. Wakanu kad aqadu amalahum birrumani, hao washirikina na wanafiki walikuwa wameegemeza matumaini yao makubwa kwa Warumi. Fakad istakanu baada hadhihi alghazwa, na zilirudi chini, walidhoofika hao na matumaini yao baada ya hivi vita, kwamba Warumi wenyewe wameshindwa, sisi tuliokuwa tukiwategemea tutakuwa vipi? Wastaslamu liamri alwaqi, wakajisalimisha na tukio la wakati huo na hali inavyopelekea.
Alladhi lam yajidu anhu mahidan wala manasa, hali ambayo hawakupata wao kimbilio wala kwa kujificha. Wote wakasilimu wakakubali kufuata kuwa alislamia. Nuzulu alquran haula maudhui alghazwa. Tuangalie sasa namna ya Qur'ani, namna ilivyokuwa ikiteremka katika sehemu mbalimbali za vita. Nazalat ayatun kathiratun min surati Baraa haula maudhui alghazwa, ziliteremka aya mbalimbali katika surati Baraa, surati Tauba, katika sehemu za vita. Nazala ba'dhuha qabla al-khuruj, ziko aya ziliteremka kabla ya kutoka mtume, wa ba'dhuha ba'da al-khuruj, na baadhi yake baada ya kutoka. Wa huwa fi safari, zikishuka akiwa safarini. Wa ba'dhun akhar minha ba'da ar-rujui ila al-Madina, aya nyingine baadhi yake zilishuka baada ya kurejea Madina. Waqad ishtamalat, hakika ilikusanya dhikru dhurufi al-ghazwa, kutaja hali za vita. Wa fadhihi almunafiqina, pia zilitaja fedheha za wanafiki. Wa fadli almujahidina walmukhlisin, aya hizo zilitaja fadla za mujahidina na wale wenye kuwa na ikhlas. Wa qabuli taubati min almu'minina sadiqin, aya hizo pia zilitaja kukubaliwa toba ya waumini wa kweli. Alkharijina minhum fil ghazwati walmutakhallifina, wale wa kweli waliotoka kwenye vita na wale waliobakia lakini kwa udhur maalum. Ila ghairi dhalika min al-umur, na mengineyo katika mambo aya hizo zilitaja, kama ambavyo utapata mazidi ya aya hii, aya matukio haya pale utakaposoma surati Baraa au surati Tauba. Baadhi alwaqa'i almuhimma fi hadhihi sana, matukio muhimu yaliyotokea katika mwaka huu wa 9. Fi hadhihi sana waqa'ati iddatu waqa'i, katika mwaka huu kuna matukio muhimu mno yaliyotokea. Ahamiyatu fi tarikh, ambayo yana muhimu mkubwa katika tarikh. Moja ya tukio, baada kudumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min Tabuk, waqa al-li'an baina Uwaimir al-Ajlani wa imraatihi. Tukio moja lililotokea katika kipindi hiki ni kupatikana li'an kati ya Uwaimir na mke wake ambaye alimtuhumu na zinaa. Ikawa kumekuja al-li'an, anasema mke wake ni mzinifu na mtoto aliozaliwa si mtoto wake. Ikaja li'an kama ambavyo imezungumziwa katika surati Nur. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka huyu ashuhudilie mara nne, mara ya tano, akiri kwamba laana ya Allah iko juu yake ikiwa yeye ni muovu au ni mrongo katika jambo hilo. Lakini tukio jingine muhimu katika mwaka huu, rujimat almar'atu alghamidiyya allati ja'at, vile vile ndipo ilipotokea suala la yule mwanamke wa kabila la Ghamid aliopigwa mawe mpaka kufa, ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, fa'tarafat ala nafsiha bilfahisha, akawa amekiri kwamba amezini. Rujimat baada ma fatimat ibnaha, alipigwa mawe baada ya kumwachisha mtoto wake. Kwa sababu tukio hili mwanamke yule alikuja katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mimi nimezini na hii mimba unaoiona inatokana na hiyo zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo akawa kana kwamba hataki kumfuatiliza kwamba huyu ana kichaa au mzima huyu, lakini mwanamke yule akawa anaendelea, ya Rasulullah, zintu wa hadha alhamlu min azina, hii mimba unaoiona nayo inatokana na zina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, huyu mzima? Akamwambia ni mzima huyo. Akamwambia, sawa, kama umezini sasa nenda kwanza mpaka ukalee mimba yako, utakapojifungua njoo. Yule mama akaondoka akaendelea mimba yake. Alipojifungua akaja na mwanawe akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja. Ni kipindi kimepita cha miezi kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umekuja eh? Akamwambia eh. Sasa kabla ya kukuchukulia hadi, Nenda kalee mtoto wako mpaka utakapomwachisha. Ukimwachisha njoo tutakupiga hadi. Yule mama akaondoka akaenda alea mtoto wake, na twajua sheria inazungumzaje katika malezi ya mtoto. Allah tabaraka wa taala anasema walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman yuridu an yutimma ar-radhaa, mwanamke mnyonyeshaji atanyonyesha mtoto wake miaka miwili kwa yule ambaye anataka kukamilisha kunyonyesha mtoto wake. Inaonyesha kwamba huyu mama alimnyonyesha mtoto wake karibia hiyo miaka miwili. Alipomwachisha mtoto wake yule, ndipo alipoenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa amembeba mtoto wake. Mtoto yule amempa kipande cha andazi kumhakikishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto yule halazimiki tena na malezi ya mama yake, kwa sababu ameshakuwa ni mwenye kutafuna na kula vyakula vya kikubwa. Kwa hiyo alivyofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akimshuhudia mtoto yule akila kipande cha mkate, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha maswahaba kwamba nendeni na mkampige mawe mpaka afe. Ni kisa kirefu cha Almar'atul Ghamidiyya, namna alivyokuja kiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ya kutaka kufanyiwa hadi. Yeye alikuwa na imani kubwa huyu mwanamke, kwa sababu ajua kwamba siwezi kukimbia mimi adhabu ya Allah. Kama nitaikimbia duniani, maana yake akhera nitaipata adhabu hii, lakini ni afadhali nijitakase katika dunia ili nikienda kutana na Mola wangu Muumba. Naam, kwa hiyo katika mwaka huu ndiyo mwaka ambao mwanamke huyu alikuja kiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu tukio lake la kubeba mimba kwa njia ya uzinifu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wampige mawe haddan mpaka kufa kwa lengo la kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile katika alwaqa'i almuhimma fi hadhihi sana, matukio muhimu katika mwaka huu wa 9 ni tufia Najashi adhama malikul Habasha, ni kifo cha mfalme wa Habasha An-Najashi. Yeye pia alikufa katika mwaka huu wa 9. Wasalla alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salat al-ghaib, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimswalia An-Najashi salata al-ghaib, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Habasha, Mtume alikuwa Madina na Najashi alikuwa Habasha. Ni miji miwili tofauti ambayo hakuweza kuhudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam katika salatu janaiza alaihi. Kwa hiyo zimekuja katika riwaya mbalimbali za kuonyesha kwamba mfalme wa Habasha An-Najashi alisilimu, na hilo ndiyo lilopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumswalia salatu al-ghaib. Lakini katika mwaka huo huo wa 9, katika matukio muhimu ambayo yalijiri katika mwaka huu wa 9 ni tufiyat Ummu Kulthum binti Nabii sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa kike wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummu Kulthum pia alifariki katika mwaka huu, na tukumbuke kwamba wakati anafariki mtoto huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ummu Kulthum ilikuwa yuko chini ya ndoa na Uthman ibn Affan, alikuwa ni mke wa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uthman ibn Affan. Fahazina alaiha hazanan shadida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimhuzunikia binti yake huyu na mke huyu wa sahaba wake huzni iliyokuwa kubwa mno. Wakala li Uthman radiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Uthmani, lau kanat indi thalitha, lau mimi ningelikuwa na binti watatu mwingine ningelikuozesha mtoto wangu huyo. Kumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuozesha Uthmani Ruqayya, mtoto wake Ruqayya. Alipofariki Ruqayya ndipo alipomwozesha tena Ummu Kulthum. Alipofariki pia chini ya Uthmani ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya kwamba kama ningelikuwa na mtoto wa kike watatu ambaye yuko hai na hana mume, Basi ningekuozesha wewe Uthmani. Nakumbuka vile vile Uthmani kwa neema hii aliyoipata ya kuoa watoto wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo alipobatizwa jina la Dhunuraini, kwamba mwenye nuru mbili, kumaanisha kwamba ni mtoto wa Mtume Ruqayya na mtoto mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ummu Kulthum. Lakini kwa kumalizia pia katika matukio muhimu yaliyopatikana katika mwaka huu wa 9 wa Hijria, mata rasul munafiqin Abdullah bin Ubay bin Salul, ndiyo mwaka aliyokufa kiongozi wa wanafiki Abdullah bin Ubay ibn Salul, baada marji'i rasuli sallallahu alaihi wasallam, baada ya kurudi Mtume sallallahu alaihi wasallam min Tabuk, kutoka katika vita vya Tabuk. Fastaghfara lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea msamaha, wasalla alaihi, na Mtume alimswalia. Baada an hawala Umar man'ahu an salati alaihi, baada ya Umar kujaribu mara kwa mara kumzuilia Mtume sallallahu alaihi wasallam asimswalie. Waqad nazala alquranu ba'da dhalika bimuwafaqati Umar, na Qur'ani iliteremka baada ya hapo ikiafiki msimamo wa Umar kwamba Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asije kuswalia tena mtu wa sampuli ile, wala asisimame kwenye kaburi yake, kwa sababu alikuwa ni mnafiki na alikuwa ni adui wa dini ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua dhahir kwamba huyu alionekana na macho ya wengi kama sahaba wake, kwa hiyo yeye alichukua dhahiri hii, lakini Allah tabaraka wa taala alikuja unga msimamo wa Umar ibn Khattabi kwamba haikufaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtakia msamaha mnafiki kama huyu, kumtakia istighfari, bali kuswalia jeneza lake pia haikutakikana kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe mwisho mwema, ajalie yale ambayo tumejifunza katika kozi yetu hii iwe katika mawazini ya mema yetu siku ya Kiyama. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.